Watu wetu watapata kusaidiwa. Mnakaribisha wote kwa area hii yetu ya Solongo sublocation.
Basi wale ambao wanatakikana kuwa hapa ni huyo mama Jennifer Loba, Alfred Musungu, Janet Kevish.
Kama karibu. Salamie. Asante. Asante. Asante sana, asante sana. MCA wa Sabatia West. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Rose Madam. Asante sana Rose. Amepata. Asante sana, mwenda haraka sana.
Bokonyi bondo butiga enyuma kandi n'abakonya n'emirembe wakemerera agasizwe miyenzi gyosi igasizwe bakaba kubabera amabera yao.
Tuko na family 6 huko Solongo ziko na shida. Mheshimiwa akamwambia, unasema namna gani? Kamwambia sasa watu watafanya, tutachukua manager wangu muende kuangalia. Tukaangalia hiyo nini, tukapiga picha, tukatumia mheshimiwa. Mheshimiwa akaniambia, wewe ulikuwa Solongo au ulikuwa wapi? Nikamwambia mheshimiwa, nilikuwa Sabatia Solongo. Ndio hizo hata mheshimiwa saa kwa hapo wenyewe wengine walikuwa pale. Akasema hey, hii maneno kubwa. Lazima tusaidie hawa watu. Ndio mara moja akatoa maagizo maneno ya kupata mabati na nini.
Tunataka kusaidia family 4 for the time being, na ambao kila mtu atapata mabati 30, na wale familia tatu watapata kofia 20 hizo tatu. Then ile aina ya kahera atapata mabati bila kofia 30. Na 7 kg ya roofing itaingia kwa hizi families, ndio? Nazo miti na wale ambao fundi wale fundi watafanya hiyo kazi, na nafikiri Fred atakuongeza zile zingine alikuwa amesema kwa hizo pesa. Hata yeye ndio kunaweza kumwambia treasurer wetu ndio tununue miti na tulipe fundi, na hiyo kazi ifanyike mara moja.
Nimeshukuru kwa ile kazi ya Mheshimiwa Agoi plus Asawa, wamenisaidia, wanitaka wanitoe kwa maji. Niko na shida, hata nimegonjeka sana. Hata huyu Mheshimiwa Asawa walikuja hata akanileteako mawaidha kidogo, akanisaidiako hata blanketi. Na tena wameniongeza, wanakuja kunisaidia, wamenipatia mapati. Nimeshukuru kwa hiyo kazi wamenifanyia.